Yes, huwa ligani mtazamaji Online TV na leo ambaye tunaendelea kutazama Online TV kwenye YouTube, lakini pia kwa yeyote ambaye tayari umesha subscribe na kugusa ile kengele kwa ajili ya kupata habari na matukio yote ambayo tunakuwekea kupitia Online TV kwenye Instagram, andika Online TV, lakini pia natumia Chance TZA kwenye Instagram na Twitter, unaweza ukaniandikia pale. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na mtu alifariki huku akizungumza na simu iliyokuwa kwenye chaji. Hiyo ameripoti Vumilia Katengenyi mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Serengeti, ambaye alikufa wakati akizungumza na simu iliyokuwa imechomekwa kwenye chaji. Taarifa zilizotufikia Uni Media zinaeleza kuwa tukio hilo lilitokea Jumatano Februari 5 mwaka 2020 kwamba Vumilia alikutwa amekufa na alikuwa amepiga magoti huku ameshika simu mkononi na ulikuwa ni mkono wa kushoto. Amekutwa na majeraha ya kuungua katika shavu la kushoto, lakini pia mganga mkuu wa hospitali ya Nyerere Tano Warioba amethibitisha kifo cha Vumilia, lakini hakuwa tayari kueleza swala hilo kwa kina zaidi. Akizungumza na Uni Media, mwenyekiti wa mtaa wa Sedeko eneo la Magumu mjini Charles Chacha amesema Samuel Joseph maarufu kama Wazo alimkuta Vumilia ambaye ni mkewe akiwa amepiga magoti huku mkononi akiwa ameshikilia ile simu. Amesema simu hiyo ilikuwa katika chaji na alipochunguza alibaini amebabuka katika shavu lake la kushoto, lakini soketi aliyochomeka chaji inaonekana ilikuwa mbovu zaidi. Naye kwa kuwa alikuwa nafua, alikuwa na majimaji na katika sakafu kulikuwa na unyevunyevu kutokana na mvua zinazonyesha. Inawezekana ni chanzo cha kifo chake, amesema Chacha. Na mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa amesema mafundi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO walifika katika nyumba hiyo na kufanya ukaguzi ambapo walibaini mfumo wa umeme katika nyumba hiyo una tatizo. Byabato Wenceslaus, shuhuda wa tukio hilo, amesema mumewe aliporudi alimkuta Vumilia ameanguka huku mkononi akiwa na simu ameng'ang'ania. Awali alidhani amepiga magoti na alipomtazama alibaini amekufa. Alianza kupiga kelele, ndiyo tukajitokeza na kumsaidia, akiripoti Byabato Wenceslaus kutokea kule mjini Serengeti. Amesema watu ambao Vumilia aliwaacha nje wakati akiingia ndani walishangaa walipopata taarifa za kifo chake kwa kuwa hawakusikia hata akipiga kelele kuomba msaada. Naitwa Chance TZA, hapa ni U News kutoka Online TV. Jambo la msingi kabisa ni kusubscribe kwa channel ya YouTube at Online TV, lakini pia kutufollow kwenye Instagram, andika Online TV. Naitwa Chance TZA kwenye Instagram na Twitter. This is Online TV U News.